Mmoja, sio mpaka anyakue wote kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo tunaona leo kijana wetu amenyakuliwa. Mimi na wewe tutakaponyakuliwa tunakwenda wapi? Umejiandaaje? Hilo ndo swali la kujiuliza. Kweli kwa Mungu kuna uzima wa milele, lakini wale walio wake ndio watakafanya nini? Watakaoingia. Ndio maana tumesema lango ndiye Yesu Bwana.
Mm.
Ingia ndani ya lango hili utakuwa salama.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Amina.
Basi twende tukaangalie tena kwenye kitabu cha Mhubiri.
Amina.
Hilo ni neno la Mungu linasema. Mhubiri 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa.
Mm.
Kuna nini? Wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo wewe na mimi tutafanya nini? Tutakufa. Je, tutabaki hadithi na tutafufuka? Ufufuo unayetajwa, hata kama ni mtenda dhambi utafufuliwa, lakini ni jehanamu milele.
Mm.
Amen.
Sasa uko tayari kufufuliwa kwenda jehanamu milele? Kwa ndo maana jioni njema tunakumbushana tukae tayari. Kumbe nimezaliwa, ipo siku nitakufa, lakini nitapokufa naenda wapi?
Mm.
Leo tunaona mmekusanyika hapa, si ndio? Kila mmoja baadaye anasema baadaye. Unaposema baadaye, si kuna mahali unaenda. Unaenda nyumbani kwako. Unasema bwana, baadaye tutaonana kesho. Unaenda wapi? Nyumbani kwako. Kwa hiyo na wewe wakati unakatwa kama mti, ujiulize, wewe na mimi tujihoji, nikishakufa naenda wapi? Tumrudie Bwana ili tupate mahali pema. Yeye ameandaa makao kwa ajili yako, lakini wale watakaokuwa tayari ndio watakaingia.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amekuumba kwa kusudi maalum na hajaweka kipimo akasema mpaka ukiwa na miaka 40, yamkini ukiwa na miaka 80. Hapana. Yaani kama mwanadamu angemweka hivyo angesema basi ngoja nitatengeneza nikiwa na hiyo miaka. Kwa hiyo imetupasa kuishi maisha ya unyenyekevu, maisha ya ushindi, maisha ya kumcha Mungu kila itwapo leo.
Amina. Amen.
Wakati mwingine achana na hivyo vimaneno, mtu anakuambia unawezaje kuishinda dhambi? Mbona moto unauona tukwambia ingia, unajua unaunguza uingii. Kwa hiyo na dhambi ni hivyo hivyo, tukisema dhambi na uamini usije ukafa milele. Mungu wa mbinguni atusaidie.
Amen.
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 Wewe hapo nikukuuliza, una ndugu zako wengi tu wamekufa. Kwa hiyo tunaamini kifo kipo na ufufuo upo.
Amen.
Lakini utafufuliwa unaenda wapi?
Amina.
Amina.
Hilo ni swali la kujihoji wewe mwenyewe na mimi. Wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Leo tunamuona ndugu yetu Stefano wakati anapata mtoto, sasa alicheka na mke wake, wakafurahi.
Mm.
Ule ulikuwa ni wakati wa kucheka mbele za Bwana. Lakini leo Bwana amemtwaa, maana ni mali yake. Sisi wote katika dunia hii ni kama maua. Bwana huchagua yale aliyependa, au tunaweza tukasema kama mavuno. Bwana mavuno anapokuja, ye haulizi ni wakati gani, yeye anavuna, si ndio?
Amen.
Na unapovuna tujiulize, ukivunaga karanga zako, si mahindi yako, si kuna mahali unaenda kuviweka?
Amen.
Umetengeneza ghala zuri kabisa ili ukaviweke. Kwa hiyo tunaona Mungu ameandaa makao mema, lakini pia kwa wale wakaidi ameiandaa jehanamu. Kwa hiyo imetupasa wapendwa kujiandaa ili roho yako itakapotwaliwa basi iende mahali salama. Na wakati mwingine tunaambiwa mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Hatupaswi kulia mpaka ukamkosea Mungu.
Mm.
Unalia mpaka unaondoa tumaini. Unalia mpaka sasa unaona kama Mungu amekuonea. Hapana. Ndio maana tuko mahali hapa tunafarijiana na neno hili. Yeye Mungu hutuleta kwa makusudi maalum na kisha hututoa kwa makusudi yake. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kusudi alilomleta nalo yule kijana limeshapita, ndio maana Mungu amemchukua.
Amina.
Je, wewe Mungu amekuleta kwa kusudi gani? Je, unafikiria unayo miaka mingapi duniani? Sasa imetupasa kuishi katika hofu ya Mungu kwa sababu hatujui siku wala saa.
Saa.
Na tuishi maisha matakatifu ili utakapotwaliwa basi uende mahali pema. Sio tunasemaga tu mahali pema, yaani ukalale mahali pema.
Amina.
Pale mahali pema huwa mtu anajiandalia mwenyewe katika ulimwengu wa mwili.
Amen. Mm.
Tukiwa hivi hai ndo tuna uwezo wa kutubu, tuna uwezo wa kuomba toba, tuna uwezo wa kuomba rehema. Lakini tunapofikia mwisho wa safari yetu, unapofunikwa, hata kama watu watakesha asubuhi na mchana na jioni, lakini bado kumbukumbu yako ishasahauliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tutengeneze maisha yetu ya milele tukiwa katika mwili. Na huu mwili, roho inaishi katika mwili. Kwa hiyo mambo yote tutayatenda katika mwili. Sasa wewe kama unatenda dhambi utaingia jehanamu.
Kama unamhubiri Mungu katika mwili utaingia wapi? Mbinguni. Kwa hiyo imetupasa kumpendeza yeye. Basi niwape pole wote mliofiwa, msikate tamaa. Kijana wetu atafufuliwa siku ya mwisho. Tunalo tumaini. Kifo cha Kristo kilitupa tumaini, kwa sababu mauti imemezwa. Tuko hai tena na tutafufuliwa tena. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu mchungaji Yusuf kwa ajili ya neno.
Amen.